Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake akatwambia, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na akasema tena, wa man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayefunga Ramadhani akiamini amefundishwa na ameamrishwa na Allah hivyo, na akataraji kuwa Allah atamlipa kwa hilo, na ikafika usiku akaswali akiamini ametakiwa afanye hivyo, na akawa anataraji Allah atamlipa, amesamehewa tayari, imeandikwa amekwisha samehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ndugu zangu, kwa maelezo haya nasema huu ni mwezi wa kufanya sulhu na Allah. Yani kila mmoja ajiangalie mapungufu yake huku nyuma, alafu amepata fursa kubwa afanye sulhu na Allah, amwambie ya Rabbi, ni mapungufu ya kibinadamu, nimekuja kwako nisamehe. Hivi mnaonaje mapungufu tulionayo, halafu ukawa unapata fursa, unafunguliwa daftari mpya kama umezaliwa leo? Ni kiasi cha kumsogelea Allah tu ukamwambia, ya Rabbi, nimerudi mimi, nisamehe, nisamehe ya Rabbi, nimekosea. Basi hakuhitaji kupitia kwa mtu yoyote, ukaungame wewe na Allah, daftari mpya inafunguliwa. Ndio maana Mtume alisema kama Ramadhani itatoka huyu mtu hakusamehewa na akaingia motoni, basi awekwe mbali tuna rehma za Allah. Mungu atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, ni hasara iliyoje kama fursa ziko hivi halafu mtu anajikimbiza kimbiza hizi fursa asizisogelee. Ni hasara iliyoje. Hebu tukumbushane kidogo, kila mmoja arudishe kwenye akili kidogo Ramadhani iliyopita, alafu uangalie mwendo ulivyokwenda kasi, tuko kwenye Ramadhani nyingine. Ukirudisha matukio utaona kama juzi juzi tu Ramadhani imekuja nyingine, leo tushapiga ya tano leo, siku zinavyokwenda mbio. Maana yake ni nini? Tumekwisha maliza mwaka mzima katika umri, na maana yake ni kwamba tumekwisha sogelea kaburi kwa mwaka mzima. Sasa kama tulikuwa tumepangiwa, mtu kama umepangiwa au nimepangiwa nina miaka miwili uko mbele, ilikuwa si mmoja umekwisha, maanake umebaki mmoja. Kama tulikuwa tumepangiwa ulikuwa ni mmoja, ndio maanake umemalizika, tunaangalia siku moja mbili, leo kesho, ndio hivyo yani, ndio uhalisia huo. Hapa hapa tu unazungumza, shekhe anazungumza, hajui naye kapangiwa zilikuwa ngapi. Mara ukiambiwa ameondoka unasema si alizungumza na sisi pale, ndio hiyo, ndio huyo alizungumza na nyinyi, zilikuwa zimekwisha. Kwa hiyo sote ni hivyo hivyo humu ndani, tujue kwamba tumeshapunguza mwaka mzima. Sasa ulikuwa hujui wewe una mingapi, umebakisha nini? Sasa kama hatujui, tumekumbushana, ni fursa nzuri hii. Baada ya kukumbushana, fanya juhudi iwe daftari limeanza upya. Allah atusamehe, atuanzishie madaftari mapya.